Kufanyika hapo kesho.
Naam, Manzu, wenyeji wa eneo la Homa Bay County wamesema kwamba hawatarejea kwenye debe hapo kesho, lakini kabla sijazungumza na wao, ndaomba tafadhali msonge tuweze kupatia wananchi taswira ya mji huu ilivyo. Kama unavyojua Manzu, eneo hili ni mojawapo ya eneo ambao wamesema kwamba hawatakubali bidhaa zozote za IEBC kufika huku. Kwa hivyo kama barabara ambayo labda utaweza kuona hapo kidogo tu ni barabara kuu ambayo inafaa kuwa inaingia katika jiji kuu ya Homa Bay, yani Homa Bay Town. Wameweza kuziba barabara hii kwa matatu, na wanasema kwamba hawatakubali yeyote, haswa polisi ama wale ambao wanakisiwa kufanya uchaguzi huu ambao unafaa ufanyiwe marudio yake kesho, hawatakubali. Na leo Manzu, kama utaweza kunisikia, ni hali ya utulivu imeweza kurejea katika eneo hili baada ya polisi kuweza kubaki kwenye makambi yao, lakini wenyeji wanasema kwamba hawatarudi kwenye debe liwe liwalo. Homa Bay County haitahesabika kama kaunti ambayo ilihusika katika uchaguzi wa tarehe 26 mwezi wa Oktoba. Na kuna makelele kidogo, lakini Manzu, kama unavyoweza, wacha nione kama naweza kuzungumza na baadhi ya wao watueleze maoni yao kwa kifupi.
Mimi kwa kwanza ningependa kuuliza Uhuru milioni 8 alitoa wapi? Kama kwa sasa hawezi hata pata nusu ya hiyo, na wenye walimpenda wote walipiga. I want to take this humble time to ask Uhuru, where did he got 8 million? Is that for now he can't get even half of that. Then he can't get half of that. And all those who wanted him voted for him.
Omera wenwa achana
Haya, labda kwa ufupi swali, nyamazeni kidogo tu ndio tuweze kuelewana. Haya, swali langu ni rahisi. Kesho utaenda kushiriki kura?
Kesho sitaenda kushiriki kwa kura, sababu kura tuliambiwa kuwa hakuna reforms. No reforms, no election. Hakuna reforms ilifanyika, hakuna kura. Tutaenda kesho, tutakaa kwa amani tukiandamana mpaka warekebishe.
na kuongea.
Haya, labda mmoja wa mwisho tuweze kupata mmoja wa mwisho hapa. Haya, maoni yako kuhusiana na kwamba Tume ya Huru ya Uchaguzi na Mipaka imesema kwamba eneo hili liende kura kesho, labda maoni yako.
Uhuru miki tunasema Uhuru atoke hapo, Raila kae hapo. Kesho wakikuja na hizo ballot papers wataenda nayo kesho, na akikuja kwa nyumba yangu ataona panga kubwa size 18 yenye imechomwa. Unaona ile yenye imechomwa, ataona yeye akuje na yake hapo. Wale ni Wangiki, si hata watu wale si polisi.
Asante. Labda mmoja wa mwisho, mmoja wa mwisho, mmoja wa mwisho, mmoja wa mwisho.
Majina langu kamili mi naita Lawrence wa Makori, lakini nasema hivi, tomorrow we are not heading to elections because the reforms have not been done. The IEBC is still very dirty. We must clean the house first is when we will go to the elections. And if it is that way, we have seen that because election was done yesterday, they have the hint to bring the GSU and the police to make a lot of problems in Homa Bay and the Nyanza counties that have not done the elections. So we are saying, no, let him postpone the elections until such a time that the reforms will be reached. Only that.
Haya, asante sana Manzu. Kama unaweza vyoelewa kwamba swala la uchaguzi katika kaunti hii ni swala ambalo linazoa hisia kali sana, na wenyeji wao wamezungumza wakasema kwamba hawatakubali kwamba uchaguzi ufanyike kaunti hii kesho ama hivi karibuni, hadi pale ambapo kiongozi na kinara wa NASA ataweza labda kuwapa tofauti, labda kuwaagiza kwamba waende.